Mtazamaji, hii ni Wasafi Media kutokea hapa mkoani Singida ambapo timu ya kandanda ya Simba imewasili tayari hapa mkoani Singida kwa ajili ya kuwakabili wenyeji wao Ihefu, ikiwa ni katika mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara ambao unatarajia kuchezwa kesho. Tayari makocha, wachezaji wa timu zote mbili wamekwisha zungumza kuelekea katika mchezo huo. Simba ikijinasibu kwamba watautumia vyema mchezo huo ili kuendelea kuyafufua matumaini ya kutoa mwanamwali wa michuano ya ligi kuu kandanda Tanzania bara. Lakini kunako mitandao ya kijamii kumeendelea kuwa na maneno mengi ya mashabiki ambao wameonekana kukerwa na kiwango ambacho kimeendelea kuoneshwa na timu ya Simba kwenye michezo mbalimbali ikiwemo FA ambayo tayari wamekwisha ondoshwa kwenye michuano hiyo na timu ya Mashujaa. Mimi ni Ferdinand Irunde na mara hii niungane na mwanasimba kindakindaki. Yeye amesafiri kutokea Dar es Salaam, mara hii yuko hapa Singida kwa ajili ya kuwashuhudia Simba wakiwakabili Ihefu. Bwana, jina nani?
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni msemaji wa tawi la Simba VIPA. Wao tumesafiri umbali mrefu kutoka Dar es Salaam kuja hapa Singida. Lengo ni kuja kuisapoti timu yetu pendwa, timu ambayo inaishi kwenye mioyo yetu kwa miaka mingi ya maisha yetu. Ni Simba dhidi ya Black Stars kesho, uwanja wa CCM Liti hapa mjini Singida. Mchezo wa NBC Premier League utakuwa ni mechi ngumu sana. Singida Black Stars ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri sana kama ambavyo umeona wakina Elvis Rupia, umeona kina Morris Chuku wanafanya vizuri sana. Yes, wana kocha mzuri kama ambavyo umemshuhudia hapa, ni kocha ambaye huwa Mecky Maxime na uzoefu mkubwa sana na hii NBC Premier League. Vilabu hivi vya NBC Premier League kwa pamoja anavijua nje ndani, analijua soka la Tanzania linataka nini. Yes, na mara ya mwisho wakati tunamfunga alikuwa na Kagera pale uwanja wa Benjamin ambako Benchika, uwanja wa Uhuru ambako Benchika alimfunga mabao matatu. Kwa hiyo binafsi itakuwa ni mechi ngumu kesho, lakini sisi kama Simba tunachokiombea kwa timu yetu ni kupata ushindi wa alama tatu. Yes.
Mashabiki wa Simba mnaonekana kama mna ghadhabu sana baada ya matokeo ya timu ya Simba kwenye mechi kadhaa hizi zilizopita, mkionyesha kutoridhishwa na namna inavyocheza. Sasa kelele zimekuwa nyingi kwenye mitandao kwamba timu haifanyi vizuri na wengine wakisema wataisusia tarehe 20 kwenda uwanjani. Wewe unasemaje?
Mimi binafsi siwezi kuisusia timu yangu, ni timu pendwa maisha yangu. Nitaumia ikifungwa, nitakasirika, nitajisikia vibaya ikipoteza mchezo, ikipata matokeo mabaya, lakini siwezi kamwe kuacha kuisupport Simba Sports Club. Lazima mashabiki wa klabu ya Simba tubadilike, tuwe mashabiki ambao tunapenda timu, tuwe mashabiki ambao tuko tayari kufia timu kwenye nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Usiwe ni mshabiki ambaye unapenda timu yako wakati ikiwa na furaha, unapenda tu raha. Hakuna maisha hiyo, hata kuna maisha ya kawaida tu kwenye familia zetu, mimi na wewe. Kuna wakati familia zetu zinapitia misukosuko, hazina hela, hazina maisha mazuri, wakati mwingine hata kulala njaa zinalala njaa, lakini ushawahi kuikataa familia yako ukaikubali familia mwingine kwa sababu tu unapitia mazingira magumu? Jibu ni hapana. Lazima tujifunze kuheshimu kile ambacho wachezaji wetu wamekifanya kwenye timu yetu, kile ambacho benchi la ufundi unakifanya, kile ambacho uongozi wetu wa klabu ya Simba unakifanya kwenye timu yetu, na tujifunze kuwa mapenzi ya dhati. Mshabiki wa kweli huwezi kuhama timu. Kuna mashabiki wengine wamefikia, wameenda mbali, wanafikia mpaka hatua kusema kwamba tutahamia Yanga. Hamia Yanga kwa sababu Yanga ndio inawezekana ndio timu unayoipenda. Mshabiki wa kweli hawezi kuhama. Tumeshuhudia duniani kote, kuna vilabu mbalimbali vinapata wakati mgumu sana, hasa Manchester United ukiangalia ina miaka 11 haijachukua ubingwa wa APL pale Uingereza, lakini mashabiki wao wa Manchester United hawajasema watahama Manchester kwenda Liverpool ambayo ndio mpinzani wake wa jadi pale nchini Uingereza. Lakini ukiangalia Arsenal ina miaka 30 haijachukua ubingwa wa APL, miaka 30, ina miaka 10 haijacheza quarter final ya robo finali ya UEFA Champions League, na imecheza mara nyingine juzi baada ya miaka 10, lakini hujasikia mashabiki hao wakisema kwamba tutahamia timu nyingine. Binafsi kulalamika ni haki yako, kuumia timu ikifungwa ni haki yako. Obvious huwezi kujisikia vizuri, hata mimi siwezi kujisikia vizuri timu ikipata matokeo mabaya, lakini tujifunze kuwa na njia proper way, proper channel, njia bora na sahihi ya kuwasilisha malalamiko yetu panapohusika, hii akafanyia kazi. Kwa mfano, Unaweza uka address changamoto ambazo unaona hizi zikifanywa kazi klabu ya Simba itapiga hatua. Zilete kwenye bodi, ofisi za Simba zipo, mpelekee CEO wa Simba Imani Kajura ambaye ni mtendaji mkuu. Bwana, mimi maono yangu ni haya, nahisi kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia, nahisi Simba tukifanya 1 2 3 tunaweza tukajinasua hapa tulipo kwenda Sembe. Lakini sio wewe unasimama kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari unaanza kutukana viongozi wetu, unawadhalilisha, unawavua utu, unawadhalilisha wachezaji wetu, kitu ambacho wewe mwenyewe ukitukanwa na ukadhalilishwa utajisikia vibaya.
Mwisho ni umeuona waraka wa Magori.
Yes, nimeuona ni waraka ambao
Lakini kwenye maneno yake ni kwamba anasema amezungumza na Mohamed Dewji na mara hii amesema atashirikiana kikamilifu na Simba. Ni kana kwamba hakuwa anashirikiana na Simba.
hapana, Mohamed Dewji Mo anashirikiana na klabu ya Simba, na mwaka huu mwaka 2024 mwezi wa kwanza tarehe 21 sisi wanachama wa klabu ya Simba tulikuwa na mkutano mkuu pale ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere pale Posta, ambako lengo lilikuwa ni maboresho ya katiba mpya ya klabu ya Simba pamoja na kufikia tamati ya maboresho ya transformation. Na transformation imefikia mwisho tarehe 26 mwezi tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu pale kuna ule mkutano kwa mamlaka ya mkutano ule, maana sisi wanachama ndio tulidhia transformation ifike mwisho. Mohamed Dewji Mo ameendelea kuwa msaada wa klabu ya Simba tangu mwaka 2018. Mchakato unaanza, bado anatoa pesa zake mfukoni, bajeti ikiwa deficit yoyote, yeye anaongeza pesa, pesa za usajili, pesa za kulipa mishahara, pesa za kusafisha timu, logistics na kila kitu. Mohamed Dewji Mo amekuwa na mchango mkubwa kwa kipindi cha miaka 6 Simba mpaka kufika hapa klabu namba 5 barani Afrika ni kwa nguvu kubwa ya Mohamed Dewji Mo ambaye ameifanya kuwekeza pesa. Si kwamba yuko mbali na klabu ya Simba, haiko mbali. Kazi yake kubwa ni kutoa pesa na kusapoti, watendaji ni wengine. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho timu tunapitia kama klabu ya Simba ni kipindi cha transition, kipindi cha mpito ambako vilabu vyote vikubwa barani Afrika hupitia. Hata klabu ya Yanga ilishapitia miaka minne wakati kama huu, ikiwa haina ubingwa wa ligi, haichezi kimataifa, haichezi kokote, lakini hawajakaa tamaa na timu yao wala hawajaanza kuzalisha viongozi wao na wachezaji wao.
Haya.
Kikubwa na Simba tuwe wavumilivu, tuwe na subira, timu inatengenezwa. Cha msingi tuangalie tumejikwaa wapi, kwa nini hatujafikia malengo ya kwenda kimataifa, nusu finali ya CAF Champions League, kwa nini tumetoka kwenye shirikisho na NBC Premier League, tujipange ili kuchukua ubingwa, ili tuwe msimu ujao makosa ambayo tuliyafanya kipindi hicho miaka miwili tuyasahihishe vyema, ili msimu ujao tuje na majibu sahihi ambayo yatamfurahisha kila mmoja wapo na kila mmoja aweze kupenda. La mwisho namalizia, kama unaona timu haikupi furaha na ukataka kuhama, ni ruksa kuhama, urejee baadaye ikiwa na furaha.
Yanga itakuwaje hiyo? Mechi ya Yanga itakuwaje?
Mechi Yanga ni mechi ngumu, of course, ndio
Matokeo tu.
matokeo tunaweza tukashinda goli 2 plus kwa mechi hiyo.
Goli 2 plus.
Yes, kuna mechi hiyo.
Haya, kila laheri.
Shukrani sana.
Haya, ni miongoni mwa mashabiki wa kandanda, yeye akiwashabikia Simba Sport Club ambao mara hii wako Singida kwa ajili ya kuwakabili Ihefu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.